Katibu Mkuu wa Usalama wa Ndani Francis Kimemia amesema kuwa shughuli ya kupigiwa msasa kwa idara ya polisi imesimamishwa ili kutoa nafasi ya mipango makhsusi kuafikiwa na wahusika wote wakiwemo tume inayopendekezwa ya huduma za polisi na Wizara ya Usalama. Lakini hayo yote yatafanyika baada ya uteuzi wa Jenerali Inspekta Mkuu wa Polisi na manaibu wake wawili kama inavyopendekezwa na katiba mpya. Ndio hali ambayo ilizua utata wakati ambapo ukaguzi huo ulitangazwa kuanza. Wakati huo washikadau wa katiba mpya nao wakajitokeza waziwazi na kusema kuwa zoezi hilo lilikuwa haliwezi kufanyika.
The Kenyan police does not need small amendments. It needs a complete overhaul, and so does the security agencies in this country.
Either the Commissioner of Police has not read the Constitution, or the Commissioner of Police has not moved on insofar as the letter and spirit of the Constitution is concerned. Both of which are actually serious and yes, dangerous situations for us to be in.
Shaka ambayo ilidhihirika wiki kadhaa baada ya zoezi hilo kuanzishwa na maafisa wakuu wa polisi katika baadhi ya mikoa humu nchini. Wasiwasi ulitanda kwamba huenda ni shughuli ya kusafisha sura ya kikosi hiki ili kufunika uovu unaogubika idara hiyo. Kupigwa msasa kwa idara ya polisi ni swala ambalo limesubiriwa mno na umma kutokana na kuwa idara hiyo imekabiliwa na madai mengi ya dhuluma na mauaji ya kiholela ya wananchi, ufisadi na hata ripoti za ulegevu kazini. Anne Ngugi, KTN Leo, Nairobi.